Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kutenga muda wako kutaka kukutana na wadau hawa kwa ajili ya kupata mambo kadhaa mengi ambayo wewe mwenyewe umezungumza na umesema kwamba ukipata maoni ya wadau hawa basi sekta yetu ya maendeleo itaendelea kukua zaidi, na hasa tukizingatia katika kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia mafanikio makubwa. Kwa hiyo inawezekana bado hatujafikia pale ambapo tunapataka, na ili tufikie pale, Mheshimiwa Waziri, maoni ya wadau yanaweza kutusaidia sana. Mheshimiwa Waziri, niwashukuru pia wadau wetu kwa kuitikia wito na kuja kwa wingi huu. Inaonyesha ni jinsi gani hawa watu wana passion na kazi ambayo waliiomba wadau wao wachague wawape nafasi hizo. Kwa hiyo wameweza kuacha shughuli zao nyingine na kuja mahali hapa. Hii inaonyesha commitment kubwa sana, na bahati mbaya au nzuri ilikuwa ni very short notice. Tuliwaandikia mialiko siku ya Jumatatu na walikuwa na siku moja tu ya jana ya kujiarrange na kufika hapa. Naomba niwashukuru na kuwapongeza sana. Mheshimiwa Waziri, vyama hivi vyote ambavyo vimesajiliwa na vinajishirikisha na Baraza la Michezo la Taifa kwa kanuni za BMT kifungu cha 15(1) kina majukumu mbalimbali ikiwemo kuendesha shughuli zao kwa kuzingatia utawala bora, ikiwemo kufuata katiba na kanuni za vyama vyao, kuhakikisha hesabu zao zinakaguliwa, kufanya kwa wakati, pamoja na kufanya maamuzi kwenye vikao na mikutano ya kikatiba, kukuza na kuendeleza mchezo pamoja na kuboresha viwango vya wachezaji, waamuzi, makocha, uongozi na utawala wa michezo, pamoja na kutoa huduma za tiba, kutoa huduma kwa wachezaji, walimu na wanamichezo wake katika mafunzo, vifaa, matibabu na masuala yote muhimu katika michezo. Mheshimiwa Waziri, haya ni machache kati ya yale mengi ambayo ni majukumu ya vyama kwa mujibu wa kanuni namba 15 ya Baraza la Michezo la Taifa. Mheshimiwa Waziri, ulituelekeza Baraza la Michezo la Taifa tuitishe mkutano huu leo,
Wengine walitoka kutoka sehemu nyingine.
na lengo kubwa la kuitisha kikao hichi kubwa ni wewe Mheshimiwa Waziri kupata maoni ya wadau kuhusu mambo mbalimbali ambayo tunadhani yanaweza yakaleta maendeleo zaidi kama yakizingatiwa na pande zote mbili, upande wa serikali pamoja na upande wa wadau wetu ambao ni viongozi wa vyama na mashirikisho ya michezo.
Asante. Kaka atafanya uchaguzi wenu mwaka huu mwepesi.
Hivyo basi, sisi kutoka meza kuu hapa, mimi na wenzangu kwa maana ya mkurugenzi na mkurugenzi msaidizi pamoja na msajili, hatutakuwa na mengi sana ya kuzungumza zaidi ya kusikiliza wadau wetu wana maoni gani katika maeneo mbalimbali ambayo tunadhani sisi tukijikita nayo tutakwenda mbali.
Sana kabisa kabisa. Ndio.
Tunalo eneo la kuibua na kuendeleza vipaji, mifumo na taratibu zetu ziweje kwa upande wa vyama na kwa upande wa serikali.
Unaweza tukaifanya kesho na kesho kuanzia saa 8 9 nitakuwa huru.
Tunalo swala zima la utawala bora na mifumo, ni jinsi gani vyama vinapaswa kujiendesha, serikali ifanye nini na vyama vifanye nini.
Sawa.
Tunalo swala zima la vyanzo madhubuti vya mapato. Shughuli za michezo zinahitaji finance. Je, ni namna gani tunaweza tukajiimarisha na kuweza kufanya vizuri, kwa sababu bila kuwa na fedha hatuwezi kutoboa. Lakini pia tuna maeneo mengine mengi ya namna gani tunaweza kujisimamia kwa maana ya governance issues, utawala, constitutionally tunajiweka vipi ili tuweze kusimama vizuri kuweza kupiga hatua. Ni mambo gani tunaweza kufanya tukawa na miundombinu endelevu ya michezo, vifaa na upatikanaji wa tiba, bima za afya kwa wachezaji na mambo mengine mengi. Mheshimiwa Waziri, nimetaja haya machache tu kama kichokozi, nikiamini wenyewe wadau wana mengi zaidi ya kusema kwamba ni namna gani tunaweza tukafanya kwa pamoja kwa kushirikiana. Eneo lipi, nani afanye nini, serikali ifanye nini na wadau wafanye nini kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini pia hata nje ya sheria na taratibu ni jinsi gani tunaweza tukaenda kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo sasa, kwa ridhaa yako na kwa sababu wewe utakuwa na nafasi yako kubwa sana ya kuzungumza baadaye, ikikupendeza na ili tuwe na kikao ambacho ni kifupi, wengi wameacha majukumu yao, tutoe nafasi sasa kwa wadau wetu kutoa maoni yao juu ya namna bora ya uendeshaji wa shughuli za michezo nchini, wakigusia baadhi ya maeneo ambayo nimeyataja na mengine nje ya yale ambayo nimeyataja. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana.